Mpendwa msikilizaji, amjambo, karibu kufuata kipindi chako kipendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kutoka shirika la Benevolencija ambacho kinazungumzia kuishi kwa amani na umoja, pia utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu. Katika kipindi chetu hii leo tutazungumzia kuhusu kurejesha uaminifu ama confiance kwa mwathirika wa kiwewe kupitia kumshirikisha kwa kazi.
Mpendwa msikilizaji, hadithi hii ambayo tunatoka kusikiliza inaonyesha mara ngapi Mama Papi angali na woga kwa kujielekeza peke yake mahali fulani fulani kwa kazi, shida ambayo watu wengi wanaokuwa na magonjwa ya kiwewe hupitia kwa sababu ya vita na matukio mbalimbali. Mama Papi anangoja Neli ambaye anaona ndani mwake msaada, ila Neli anasubutu kumurahisisha ili afikie kujisamini mwenyewe, kama vile kuenda nafasi fulani fulani kwa kazi zimoja zimoja, ila kwa jumla afikie kujitumainia mwenyewe. Kwake Neli ni kupambana na magonjwa ya kiwewe, ndipo Mama Papi anaweza kufikia kupona magonjwa haya.
Wasikilizaji wapendwa, watu ambao wamekumbwa na hali za kiwewe wanapata shida ya kutoka katika hali zao. Hii inajulikana na sisi sote. Uponyaji ni polepole pole, na unahitaji juhudi nyingi kutoka kwa mwathiriwa na wanajamii. Ukweli ni kwamba ni wale tu wanaofaidika na usaidizi wa pande zote kutoka kwa wengine ndio wanaweza kushinda kiwewe. Lakini ni njia gani za kujiondoa? Tutayazungumzia katika makala yetu.
Msisite kuchangia kwenye kipindi hiki. Ikiwa una maoni au pendekezo, tuma ujumbe kwenye namba zetu +243 99 90 91 101, +243 99 90 91 101. Munaweza vilevile kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook mkiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na Ekoleta Lima toka mji wa Bukavu tunawaandalia na kuwaletea kipindi hiki Maoni Yako.
Na tuanzie basi makala hii na jiji la Luvungi lilipo katika uwanda wa Ruzizi katika jimbo la Kivu Kusini, ambapo tulikutana na mwanamke mwathiriwa wa kiwewe baada ya kumpoteza mumewe, lakini chama kilimwendea baada ya vikao vya matibabu na kumpa majukumu ndani ya kikundi chao, hali ambayo ilimsaidia sana kutoka katika kiwewe hiki. Fuata ushuhuda wake.
Kwa kweli wakati bwanangu alikufaka, mie nilipataka traumatisme kupitia maneno ilisemeka sana mujama na mujamii yetu ya Luvungi. Balisema niliua bwanangu kwa kwenda kushamba, nasema waukwa nasema mpaka hata marafiki wakanikimbia. Marafiki waliponikimbia nilibaki hapa kwangu ti ikafika bwanangu alikufaka mu 2016, sasa ilifika mu 2017 pakakuya organisation moya Kivu Men ko saba alionaka tu kama niko traumatisé juu sikukwaka na mawazo saa bengine watu mtu tu alikuwa anaanza niona anaanza tu kama mamiko traumatisme juu sikukuwa tena nachanua, nilikuwa tunabakia tu uchafu uchafu, sikukuwa hata nayo kama ndaweza ishi mudunia na wengine watu. Basi Kivu Men bakaniidentifie nikakuwa facilitatrice. Wakati batuformaka 5 jours mule bakaanza tuforme ku première séance tu sa liongeaka vile bakaanza zungumuza, huyu analeta maprobleme zake, analeta maprobleme zake, mie sikusemaka, nikajikalume nikakia lala mubusingisi, nikaanza ona vile balikuwa naongea viko vinanirudilia, sikusinziaka tena busingisi nikakosa. Sasa nilienda turu ya pili mformation, nikasema byote vyote vyote vilikuwa mumie. Sasa tu nilibisemaka nikasikia na kuwa bien, nikaanza pata mabusingisi na njo vile nilikuwa sa facilitatrice, nikaona kama vile vyote ni kawaida tu, juu haiko lwangu mie peke. Tukumbuke yaliyopita, si kwa kuzusha mzozo, ila kwa kuboresha ya leo.
Wapendwa wasikilizaji, ushuhuda huu ambao tunatoka kusikiliza unaonyesha mara ngapi muhanga huu wa magonjwa ya kiwewe amepata kujisamini kisha kupata kazi ya uongozi katika shirika moja ambayo ilimkaribia na ambayo imempa kazi kama vile muhimizaji. Ebil Gasikiri anahusika na Trauma kwenye Pole Institute, muungano unaopatikana Pagoma jimboni Kivu Kaskazini. Anadhani kwamba ni ya muhimu kuacha muhanga wa magonjwa ya kiwewe kuendesha kazi fulani fulani peke yake, kwani Inamsaidia upya kuwa na matumaini na kujithamini mwenyewe, ila pia inaonyesha mara ngapi muhanga anakuwa akielekea kwa uponyaji wake. Tumsikilize.
Inafatana na namna gani hiyo tukio iliweza kumuaffecter ule mtu mwenye ashakuwa déjà na traumatisme, na pale tunaitaka état de stress post traumatique, na inakuwa na vitu tatu juu ujue ke ule mtu kabisa ameshakuwa iko traumatisé. Na ya kwanza, unaonaka ule mtu bitu yenye bilimufikia anaende kona viishi, ni kama anaviishi kwa upya, na anaweza kuwa anaikala, anakuwa sama anaona kisile vitu ilifikaka na anakuwa naikumbuka. Mwingine anaweza lala anaanja lota. Kuna kwa ya pili, unaona ule mtu anaanja kimbia fasi yote, wala kila kitu ambayo inamkumbusha ile kitu ilimufikia. Na ya tatu, unakutana ule mtu anaanja kuwa macho macho sana, kakitu kadogo kanafika, anaanja kuwa mwangalivu sana, paske anayua nini ilimufikia na hapendi tena hiyo kitu ifike mara ya pili.
Na mtu mwenye iko traumatisé kubakia katika ile nafasi kwenye ile kitu yenye iko la base ya traumatisme yake kwenye ilimufikia, eske inaweza tuma hapone mbio ama inaweza ralentir processus yake ya kupona?
Ndio, kama uko fasi kwenye ile traumatisme unakutana ungali en danger, make ni kitu yenye nafika nena mettre vie yako en danger. Donc tant que ile kitu iko pale, inapashwa ralentir processus yako ya kupona, wala inende kotena na renforcer hiyo traumatisme yako ambao unakuwa nayo.
Sasa katika communauté, unawaza watu wenye walisubir traumatisme wanaweza fanya kitu?
Ndiyo, batu wenye balisubir traumatisme inawabidi kwanza bakuwa informé kama biko na traumatisme, paske kuna watu ambao inawafikia vile anakuwa sema, ah, mbona siko tena gisi nilikuwaka zamani, mina njaka lala, mina lota vya mbaya, nikaikala, mi naona ma événement fulani. Inabidi wale watu wakuwe kwanza informé traumatisme ni nini na namna gani inaaffecter watu na namna gani inaaffecter namna yao ya kuishi ndani ya communauté.
Katika experience yako ya kusindikiza wale ambao wanashikwa na traumatisme, unafanya namna gani kwa kuweza kusaidia ule mwenye hana ile courage, hana ile nguvu ya kusema venye vilimufikia?
Ya kwanza ya kabambi ni kusensibiliser kwanza watu, ni kuwaelezea gisi événement gani, tukio gani inaweza acha mtu anaingia ndani ya trauma. Ukishamaliza wapatia hiyo sensibilisation, njo kila mtu anaanja jijua eske niko na trauma wala gisi wamesema manifestation ya traumatisme inakuwa eske niko nayo. Na wakati ule mtu anajiidentifier ke ndio ninapashwa kuwa nayo, inabidi unawapatia mainformation, maelekezo tofauti ya kuwaonesha nini wanapashwa kufanya wakajikuta mwiyo situation ya traumatisme, na ile tawaencourager kujogelea watu ambao wanaweza kuwasaidia ili watoke muile situation.
Sasa na katika processus ya kusindikiza huyo mtu ambaye iko na traumatisme, eske ni muhimu kumkumbusha ile ambayo inatuma iko mwa ile état?
Ye iko pale, kazi yako ni kusikia huyo mtu, ni yeye njo anakuya anakuelezea, na uifo unacréer ile environnement ya confiance pour que akutilie confiance na aweze kujiexprimer mbele yako. Ni gisi kidonda inakuwaka, unaona, poke baweze tunza kidonda, kunakuwa wakati wanakuumiza, na wakati ule mtu ko naeleza ni gisi unamkumbusha hiyo kitu ambayo alipitia, menambidi aweze kuwa capable ya kuisema pour que aweze kuisurmonter.
Hebu tuchukue sasa uelekeo wa Kivu Kusini kwa mara nyingine tena kufuata ushuhuda mwingine kutoka kwake Bibi Awa Louise. Yeye ni mwathirika wa kiwewe kilichompata uko Luvungi.
Wakati nilifishaga bwana yangu kweli niliuzikaga na nikakwazika, lakini sasa nilikuwa naona ule mtoto wangu aliniachaga naye nikamlea akakomala akafika mkiwango kya kuoa, mtoto wangu akaanza zala, nikasikia sawa ile donda kuroho iko naende naisha kidogo kidogo, juu nakuwa mkuangalia hivi naona badogo yangu, naangalia hivi namuona baba naikala pale. Lakini sasa walikuya piga tena baba masase mtoto wangu, nikasikia saa mwenyewe nasazika mkichwa, akili zikanipotea. Juu kukakuaga sasa siku moya naikala najikunja hivi, akuya kuona mama umoya wana iko napita iko na makaya, akaniuliza Mary, ase mbona najikunja? Akanambia mama, unakuaga mkundi gani? Nikasema mie sikuagi na kundi hata moya. Se njo maana najikunjaga na uko na batoto ba yatima na wewe peke uko yatima. Nikasema ndo vile mama, hivi sasa najikunjaga naikalaga nakumbuka vya mingi, njo maana naikalaga najikunja. Se utaleta karti yako kesho magharibi kwangu nikuandike. Basi nikakuyaka kufika kwa ule mama kweli akanikaribisha akanipokea mzuri sana, na mpaka bulileo tuko naye bega kwa bega. Manake ile madonda yenye nilikuwa nayo kuroho naanza sikia saa yenye iko napunguka. Hata huku kuserbo nilikuwa naanza sikia serbo saa yenye iko natokota, naanza jisikia mzuri, na mpaka hivi nikikala karibu ya watoto sijikunji tena, naanzaga changamuka.
Na tunarudi kwako Bwana Jonas Seba, kumbusha kwamba unakuwa mhariri na mkaaji pa Baraka. Baraka inakuwa muji unaokaribisha watu wengi, na wamoja wao wanakuwa na magonjwa ya kiwewe sababu ya usalama mdogo au kupoteza watu wa samani wao katika jamii, na hiyo nasukuma watu kuhama maskani yao na kuishi mbali na watu. Unadhani katika jamii yako wahanga wa magonjwa ya kiwewe wanazungumza pamoja na wanamemba wengine wa jamii tukio ya huzuni na ujeuri walioipitia? Na kama hapana, kwa nini? Je, wana haya ama oga ya kuzungumza na wengine?
Kwanza ni wape pole ndugu zetu kutoka milimani ambao waliathirika kiasi kubwa na vinyume vya vita mpaka wakuwa oblige wakuwa puse kushuka hapa nyanja za bondeni kutafuta hifadhi kwa ajili ya usalama mdogo. Na ni kweli tuliishi nao na tunaendelea kuishi nao hapa. Ni ndugu ambao wamekuwa na wameathirika pia kisaikolojia, sababu akili zao zimevurugana kabisa. Mtu kuacha nyumba yake, mtu kuona nyumba ikiunguzwa, mifugo kuibiwa yote, wengine kuuawa, mpaka kulazimika kushuka kutafuta hifadhi. Na tulifurahia hali ya watu wa Baraka sababu waliwapokea na walikuwa na ile tabia ya kugawa nao mateso yao, kugawa shida zao pamoja, na wengi walipata hiyo chakula, walipata hifadhi, wengi walipanga kwa bei ambayo ni ya chini sana. Kuna pia makanisa ambayo yalipokea watu wa Kristo mbalimbali. Kwa ile huruma tu tunaendelea kupambana nayo na tunaishi nao hapa. Wale ambao wanaona kwamba hali kwenye walitoka inaanza kuboreka polepole, wanarudia kwa hiari yao, na bado wengine wanasalia, tunaendelea kuishi nao hapa Baraka.
Kuna umuhimu wa kugawa matatizo hayo au kupartager hiyo douleur.
Unajua kwamba tunakuwa viumbe sisi wote wanadamu. Kama wanadamu kwanza, tunakuwa na damu moja, tunakuwa na rangi moja, tumeumbwa sisi wote na Mungu mmoja. Na ni ile ambayo tunaendelea kuhamasisha watu katika maintervention zetu, katika masemina mbalimbali, katika vikundi mbalimbali, kuambia watu kwamba kuna umuhimu wa kusaidia wenzetu, kuna umuhimu wa kuelewa kwamba shida ambayo wanaipata leo wao, kesho inaweza kutupata na sisi.
Jamii hii ifanye nini ili kuhakikisha kwamba hawa wahanga wa hali za hivi zisipate tena kuwarudilia? Jamii ya Baraka ifanye namna gani?
Jamii ya Baraka ielewe kwamba kama vile mji wetu unaitwa Baraka, na zaidi sana watu ambao wanaishi hapa pia wawe baraka kwa watu wengine ambao wanaingia hapa. Na zaidi ya yote ni kuelewa kwamba makabila mbalimbali tunaishi hapa Baraka, tuna kilitira kupokea watu na kuwahudumia. Kwa hiyo tuelewe kwamba tendo la kuhudumia inakuwa baraka, sababu siku moja itakurudilia. Tusaidie wengine katika shida.
Msikilizaji mwaminifu wa kipindi Maoni Yako, ni hapo ndipo tunatia nukta kwa kipindi hiki Maoni Yako kwa leo. Tulizungumza kuhusu kurejesha uaminifu ama confiance kwa mwathirika wa kiwewe kupitia kumshirikisha kwa kazi. Munaweza kuendelea kusikiliza kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako na kuacha maoni yako au pendekezo kwenye namba ifuatayo 09 99 091 101 ambayo inapatikana pia kwenye WhatsApp. Asante na tukutane wiki ijayo.